Anaongea kuhusu huyo mama kwa live yake. Na huyo mama na mimi si nikampigia simu nikamwambia Kiparangoto anakuongea. JB, acha kuongelea watu. JB, walai chai yako yenye nimepatiwa. Wacha by then hata nilirekodi hiyo chai ilikuwa moto, nikasema hapa nikija kuongea na mdomo nitaambiwa ni uongo.
Mwaga chai Mwaeve. Ala.
Cheza cheza.
Nilikuwa nasema hii lazima ni record and the lady she's even ready to come here.
Hebu leta huyo msichana mtumie live, wacha kwanza tuweke mziki chai.
Mlete.
Chai mlete share live.
Ngoja nimpigie. Kuna
Ala live,
Hebu Mwaeven share naye.
live, yani hiyo chai nilirecord, nampigia WhatsApp.
share live. Hebu tuweke mziki, mziki imeingia, chai imeingia tukiwa tu hapa.
Wacha nimpigie WhatsApp.
Eh?
Wacha, nimeona hata una chai ya JB. JB, utakimbia.
Hebu weka hapa sasa.
Acha kunishikia watoto wangu, achana na watoto wangu JB. Unajua mtoto wako alifanyiwa nini? Unaona mtoto wa JB, kumbe JB ni manake ana wazimu.
Oh. Nani anapiga simu?
Kai. Yes, sasa ni hiyo. Acha nimpigie kama atakuja, kama ako busy.
Sijasikia ati nini, ati mtoto wake alifanyaje? Ah,
Chai ya huyo mtoto wake, yani chai tu nyingi yake, nyingi nyingi, plus huyo mtoto wake the second born mwenye ni roho yake, kuna kitu alifanyiwa nyumbani.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
I'm a very very polite person. I don't like wars with people. Mimi sipendangi vita na watu. I try so much not to fight with people. In fact, even I try not to respond. I try not to respond. Sawa sawa. Sipendi kurespond. Hata kidogo sipendi. I'm not the type of person that responds like that. Mimi huwa I take my time before I respond to things. Mi huendanga polepole. Ngoja kwanza. Nimemnini? Nimetoa huyo mwenye alikuwa anakuja hapo kunitumia game. Nilikuwa nimeandika hii kitu hapa. Ebu nani huyo ako kwa guest anataka nini? Mwenye ako kwa guest anataka? Ngojeni hapa nataka kuonyesha kitu. Okay. Oh. Oh. Nani moderators, hebu mniunmutie huyu nini mwenye nani. Oh, okay. Aya, hebu mniunmutie, hakuna matata. Mtu amemute hakuna matata haki. Somebody has muted hakuna matata. Mods, hebu unmute for me hakuna matata. That's my friend. Hebu mniunmutie. Ngojeni kwanza. Ah, nimetoa. Nimekutoa kwa nini? So, Paulina, uko hapa? Are you here, Paulina? Hebu ngoja. Ngoja kwanza. Wait, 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 wait. Amefika ametosha mboga. Oh. Paulina, yes or no?
Bora uandike kitu, answer yenye umeandika ndio nitafuata. Umesema yes or no? Ni yes or no ama kuja. Hebu panda hapa. Account looks really backup account followed. Hi Kisasi, how are you doing? Ngoja kwanza.
Ndi.
Hey, mambo.
Poa.
Imesemekana ati umeogopa kuharibu urafiki ndio maana analysis imekushinda. Umejificha wapi? Chekesha.
Diana,
Eh?
Niko busy kidogo for the past 3 days. Sijui kama mmekuwa mkijua.
Ah, sikujua.
Ya, nimekuwa niko busy, hata watu wangu nilikuwa nawaambia kuna kitu nashughulikia kiasi tu. So nilikuwa asubuhi but my network ikaniangusha tena.
Oh.
Ya, nimekuwa asubuhi.
Thank you Hakuna. Thank you so much Hakuna Matata.
Ehe, niambie.
Word on the street ni kwamba unaogopa ku analyze hii story, sijui ma recordings za Magitacha, vitu kama hizo ati unaogopa.
Ndio.
Sijui.
Naweza sema mimi sikosani na wewe anytime soon and if kama naweza avoid vitu zingine so that niweze kumaintain urafiki yangu mimi na wewe, wacha waseme. So if kama wamesema hivyo, basi it is true, nimeogopa kama hivyo ndio wameamua, but I will still remain your friend no matter what. And tomorrow we are celebrating our second month, our anniversary ya friendship.
Wewe wewe.
And Till we are good to go.
Two months. Tumesurvive 2 months. Paulina na nakuuliza 2 months.
Nakwambia 2 months.
Hey.
Yani makofi.
Eh, Hiyo ni maajabu.
I have been a very hii nayo ni maajabu.
Hiyo ni maajabu. Hebu we koma, hebu kwanza wacha tu hiyo.
Yeah, so guys, ile ingine ilikuwa the shortest friendship. Na kama watu wanasema ati nimeavoid, let me tell one thing, Maggie Thatcher ana jipya. And mimi siko hapa kupatia Maggie Thatcher airtime anymore. Anaweza toa recordings zote zenye anataka za Diana Rose. And siko hapa kuanalyze Maggie Thatcher. Simpati any relevance anymore. Anything yenye alikuwa anataka kutoka kwa serikali ikagonga mwamba, that is none of our business, guys.
Hapo sasa.
So Maggie sikuanalyze, Maggie Thatcher sikuanalyze, sichezi recordings zako, you can go to hell. That's all I can say.
Hapo sasa ndio maana nimesema recording zake nyoo cannot be played on my platform, na pia ile wakati alikuwa amesengenya recording zake zikatokea akinisengenya, si bado alirudi akachangiwa? Si nilirudi nikamchangia ama amesahau? So I hope I am inspiring women that are heavy out here to do something about their weight. Wacha nikwambie kitu moja, when you are heavy, we keep talking about body positivity. And we keep saying that, oh, my body is beautiful the way I am. But Paulina, there is nothing beautiful about having diabetes. There's nothing beautiful about having sleep apnea. There is nothing beautiful about hypertension. Nothing. So people will talk about body positivity, that I love my body the way it is. No, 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 no. I know there are people who can be heavy and healthy, but they are very, very a small number. Being heavy is one of the great, yani the greatest things that can harm your health as a woman.
So for me, I am so proud of my journey and that is why every day I want to, hata nikikuja hivi live, mi nataka nijienjoy. I want to look good, I want to feel good because Paulina, there are things I couldn't wear before and I can wear them now. So why not?
Wow.
Because you live once.
Why not?
Unasikia, you live mara ngapi? I want to be wearing all the high heel shoes that I couldn't wear.
You only live once.
I want to be wearing all the jeans trousers I couldn't wear. I want to wear all the dresses I couldn't wear before. I want to put on everything I couldn't put on before. I am just enjoying myself. Ndio maana nilikwambia Paulina, mimi hii maisha pali nimebaki tu kukula na kujivaa na kujipaka na kujirembesha. That's all. Mimi I'm not saving like the smart women. Unasikia kuna smart women wenye wana save. Nyo, pesa yangu inaenda kwa tumbo na nguo. Hizo nguo ndo watu watakuja kung'ang'ania nikikufa.
Na manguo.
Eh, sijengi nyumba.
And Diana, do you know, imagine uko na good taste ya dresses mpaka kinda si hata ni heri wewe ndio ungeni dress siku ya birthday nilidressiwa na nini nikacharazwa.
Chekesha, chekesha.
Just kidding.
Umesema heri mimi ndio ningekudress. Eh? Don't worry. Urafiki sasa iko hivi, ujue on your next birthday dress itakuwa ni yangu kutoka kwangu.
I know.
Sasa Utajibaba ikwe dress mzuri.
And I will behave.
Umesema ulivaa ni nguo za Uhuru. Chekesha.
Nilivaa kabuti ya butchery ya kidi yaki. Nilikuwa naka kama lab technician.
Ulikuwa kama nani? Farid. Unajua Farid ukata nyama Mombasa? Unajua Farid ni bucha. Farid anakatanga nyama Bamburi. So ulivaa kama Farid.
Unajua hiyo dress ilinipatia stress Diana, mpaka nilienda pale Kiamaiko mahali mbuzi zinachinjiwa, nikasimama pale nje ya gate 6 ya asubuhi kwa wale watu wa kuingia kuchinja, nikawauliza kama kuna mtu yoyote hiyo kabuti inaweza mtosha.
Wa hata kuniambia hivyo, kwanza nikuulize vile ulifika na hiyo kabuti. Hakuna mtu alikuuliza kama unataka kazi. Hakuna mtu alikuuliza kama umekuja job. Eh? Na
Kuna wengine walinihurumia wakaniuliza kama nimekuja kazi niingie tu, nikawaambia hapana, nimekuja kupatia na hii kabuti bure. Bure bure pale Kiamaiko nje.
Ui jamani, umesema ulikuwa confused to be a butcher.
Unajua hiyo kabuti Diana Rose, hiyo kabuti ilikuwa imenifinya, nilikuwa nakaa kama snail. Ilinigawanya mara tatu kwa mwili.
Na si, unajua sikukuona, mbona sikuona hiyo kitu? Mbona sikuiona mimi? Juni sikuiona, ulibahatika. You are lucky I did not see it because sikuona. I think ni vile tulikuwa tumeblokiana. Lakini ningeiona. Mi sikuona. Maybe something else also happened na ika overshadow. Sikuona. We umesema ulivalia kabuti. Pole, usijali. Ni life.
Na ujue designer ni mmoja na ule wa ati. Ile dress ya ati pia ya birthday ya kamba kati.
Lakini wewe umesema mlitoka kwa duka moja, gora moja, fundi ni moja tu, designer ni moja tu, bespoke.
Designer alikuwa Designer ni moja. Eh? No, not one and only Roch.
Hey.
Alituweza.
Umesema Roch aliwashonesha.
We alituonesha kivumbi za sakafuni, mbio za sakafuni.
Yaani unajua Roch, mi ushanganga roho ya Roch.
Kivumbi kama kivumbi.
Roch inakaa ni kama ni mchawi kusema tu kweli because anataka uvae ile nguo mbaya.
Na unajua kuna siku yenye alinicharaza akaniambia, nilitaka uvae hiyo nguo ndio ucharazwe TikTok mzima. Na ni ukweli nilikanyagwa Diana.
Nilisikia hiyo kitu, nilisikia hiyo recording akisema ati alitaka ucha.
Unajua ni, let me tell you one thing. I was torn in between. Ni kama saa hii vile umetuambia tuchoose either Maggie ama serikali.
So Maggi ni box, serikali ni money. Box or money, si unaendea na pesa. Mimi nikapiga hivi hesabu.
We,
Nikapiga hivi hesabu.
yani unataka kusema ehe,
Unataka kusema?
Nataka kusema kuchoose Maggie Thatcher na serikali sio money of the box. Hiyo Maggie Thatcher na serikali ni sewage na soda ya Coca-Cola. Usiseme, usicompare hivyo.
Usiseme hivyo.
Yeah. Money of the box ni yani they are known, but hapa tuna know na kuna ile pia known. So moja ni sewage na ingine ni chupa ya Coca-Cola, my friend.
Yes.
Which one will you choose? Hapo hiyo comparison ungeweka hivyo, ehe. So hapo utakuwa
Dana Rose, ushaipatana na Coca-Cola baridi na siku ya jua? Siku ya jua tu ile ya Januari, definitely tunaenda na Coca-Cola.
Hapo sasa.
Coca-Cola. Sasa acha nikwambie, huyu mdema alikuwa amenipangia. Mi nikaenda nikauliza best yangu, hii dress yenye nimebaiwa manze siipendi. Rafiki yangu akaniambia hapana, fanya hivi, wewe vaa hiyo dress kwa sababu usipoivaa mwenye kuinunua atasikia vibaya. Kama alikuwa kulete kitu kubwa ataona ni kama umemdharau na yeye mwenyewe ame manze. Diana Rose ilibidi tu nivae hiyo dress kimangoto.
Wa?
You have an echo.
Because wacha ni block huyo, usijali. Don't worry. Anakuja kusema niko na echo, aende atafute live yenye haina echo. Kwenda kabisa takataka hii.
So mi nilichoose kuvaa dress but niende na cash money, Diana.
Yeah, because you are looking for the money. At least you got the money, which was good.
Yep.
Yeah, kupata pesa was good.
So what?
Heri upate hiyo do.
So si mimi niko tu Diana.
Hata mi nilikuwa nimetoka kazini, nikasema nikuje ni ongee kidogo. Yeah, nitengeneze pesa pia. Unajua nikifungua live yangu hivi mi hupata pesa zangu. Sio kwa gifts but hiyo interaction. Yeah.
Kufungua. Yeah.
So,
Haya.
Hii pau kama pau pa Jill Scott wewe mambo. So nilisema nikuje nifungue. Nilikuwa naenda kufanya kitu ingine hapa lakini ni kuna vile
Sifa. Chorea tu.
Mtu ameponea kidogo. Mtu ameponea kidogo kabisa, ameponea sana.
Yep. Yeah, unajua let me tell
Ai, huyu ni nani sasa? We koma, huyu ni nani anakuja kwa live yangu? Hey, koma. Ai, Mwaheaven mambo.
Poa di sasa.
Poa, sema.
Poa na siku hizi si unang'ara sasa pau.
Even poa.
Di, unajua ni aje kwa nini nimepanda hapa? Nimeletewa chai ya kiparangoto. Huyu kiparangoto mwenye anakutukana juzi alikuwa ananitukana alikuwa anatukana mtu mwenye wacha nimdokezee kwa hata mwenyewe alikuwa anasema anaweza kuja kwa live yako aje akumwage hiyo chai. Chai yenyewe ni moto. Moto moto moto, kwa sababu Kiparangoto alikuwa anaongea kuhusu huyo mama kwa live yake. Na huyo mama na mimi si nikampigia simu nikamwambia Kiparangoto anakuongea. JB acha kuongelea watu. JB walai chai yako yenye nimepatiwa. Wacha by then hata nilirekodi. Nilirekodi hiyo chai ilikuwa moto, nikasema hapa nikija kuongea na mdomo nitaambiwa ni uongo.
Mwaga chai Mwaheaven. Ala.
Cheza cheza.
Nilikuwa nasema hii lazima ni record and the lady she's even ready to come here.
Hebu leta huyo msichana mtumie live, wacha kwanza tuweke mziki chai.
Mlete.
Chai mlete share live.
Ngoja nimpigie. Kuna
Ala live,
Hebu Mwaheaven share naye.
live, yani hiyo chai nilirecord.
share live, hebu tuweke mziki, mziki imeingia, chai imeingia tukiwa tu hapo.
Nampigia WhatsApp. Wacha nimpigie WhatsApp.
Eh?
Wacha nimeona hata una chai ya JB. JB, JB utakimbia.
Hebu weka hapa sasa.
Acha kunishikia watoto wangu. Achana na watoto wangu JB. Unajua mtoto wako alifanyiwa nini? Unaona mtoto wa JB? Kumbe JB ndo maanake ana wazimu.
Oh. Nani anapiga simu?
Kai.
Yes, sasa ni hiyo. Acha nimpigie kama atakuja, kama ako busy.
Sijasikia ati nini, ati mtoto wake alifanyaje? Ah,
Chai ya huyo mtoto wake, yani chai tu nyingi yake, nyingi nyingi, plus huyo mtoto wake the second born mwenye ni roho yake, kuna kitu alifanyiwa nyumbani. JB, stop now, I understand kenye unataka watoto wenyewe, na nilimrecord kabisa, lakini nitamuita na the second born, what's his name?
utaita nani?
The second born.
Lakini ati mi nataka chai ya JB, lakini kusema kweli mimi sasa na sina
Hiyo niko na mpaka receipt, hiyo iko na mpaka receipt kabisa.
sijasema kwa ubaya guys. Mimi nataka nipigane na JB. Mi sitaki kupigana na watoto wake.
Ni story yenye nimepewa, si mambo na kupigana na watoto. Maanake JB nimemwambia tu kila sana ni nini watoto wangu, aachane tu na watoto wangu, you understand?
Oh, oh, ana
Kila saa kila saa, yani nimepatiwa kitabu na huyo mwanamke alikuwa amekasirika cause JB alikuwa kazi ya JB ni kutukana watu wenye hata watukani.
mimi kama kuna chai ya bwana yake ulete because ametaja bwanangu. Kama iko ya bwana ulete.
Zote hizo zote, nakwambia ni chai ni mingi mingi mingi.
Ah, okay. Basi
Yaani aliniambia ni call nilirecord ilikaa kama ya over one and a, almost 2 hours.
my Evans, utuchezee recording ni nini?
Ngoja hata rekodi nyingine nafikiri iko kwa hii simu, nyingine iko kwa others phone.
Eh, okay. Sawa. Na kina nani wanakupigia?
Lakini mwenyewe pia alisema anaweza kuja kuibwaga. Ni chai moto mpaka naogopa kumwaga peke yangu.
Ati? We, niko hapa, tuko hapa, tuko tayari. Wacha niweke hii kitu simu ichaja hapa. Eh?
Ngoja nijaribu kuita huyo msichana kama atakuja.
Hebu muite na usiende upotee ukishaingia kwa chat.
Alisema yeye mwenyewe aliniambia atakuja kuja kwa live yako.
Haya basi muite kabla sija nini na ni nini. Sasa hebu ni cancel hizi vitu nilikuwa naenda kufanya.
Ngoja nimpigie, asipo akija kama yuko busy ni sawa, nakuja sasa hivi, acha nipige na hii simu.
Haya. Nani? Paulina. Hebu unmute.
Nime unmute. Diana,
Eh?
mi naona hii chai ikiwa moto.
Eh.
Na wewe?
Eh?
Eh?
But si evidence.
Unaiona aje?
No, evidence ndio itatusaidia hapa. Ndio unajua, unakumbuka vile nani alituletea maneno hapa? Yule mwingine alikuja akatuchezea vichwa hapa, alafu akaingia kwa chai akaenda akapotea. Umesahau nani? Anaitwaje Uji? Abuju Uju Uji Uji ama nini?
Abuji, Abuji,
Alikuja hapa alafu najua akarudi kunitumia nini?
Abuji.
Chai ikiwa moto ni moto, haupatii introduction bwana. Wacha nikwambie, chai ikiwa moto si inatokanga tu moto.
Ama Diana, Diana,
Lakini nakuuliza
ama wacha wafungue platform yao.
before uniambie chochote, naulizaje? Unajua hapa kwa moto pia kuna standards. Unajua standard yako ya moto inaweza kuwa different na standard yangu ya
Sio standard yangu. Wewe unajua zetu, unajua moto ya kwetu ni gani? Si wewe unajua Diana.
Mm?
Wewe si unajua moto yetu ni ile ni moto. Eh?
Unajua mimi chai moto, nikwambie kusema kweli, mimi chai moto kwangu ni
Nini okay.
ile chai yenye nikitoa ushajua ile without a doubt. Without, ushaona ile chai yenye inafanya mtu anafikiria twice before amke kukujibu chochote, unaona? Yeah.
Hata wangetupatia hint ama
Hi, Diana.
Hey, what's up? How are you, my love?
hakuna matata, welcome.
Mambo.
My dear, we say we smell good, we look good, flawless body.
Oh yes. That's it. Hiyo ndio policy. Hmm?
We be women for women. Diana, you know I love you. You've been my friend for long.
Mm.
I don't have to be with you all the times, but you know we've done great things, secrecy and a lot of things.
Yes.
Diana, I love you so much.
I love you too, girl. Thank you.
One thing you have to know that great people and true friends don't have to be with you all the times.
Yes.
When you need them, they're there with you. I support women and I love women. I love women who know their value. I love women who know themselves. I love women who fight for women and women who know their rights.
Yes.
And for that reason, I always stand with you, Diana.
Thank you so much. I agree.
Secrecy and everything is very important.
Very vital.
Diana Rose,
Yeah.
you're one woman. One day I will, if everything works, I will say that Diana Rose is a woman who showed me the way. And from Diana Rose, I am who I am. I love you, Diana Rose.
I love you too, girl. Thank you.
Under the bridge.
Thank you. Aya. Aya, thank you. I will talk to you. I will call you, okay? Thank you very much. Haya, Moheaven.
Nimempigia ako holiday, ako home. Amesema akirudi atakuja kwa inbox yako akumwagie kila kitu. Hizo za bwanake akicomplain. Huyu JB alikuwa anachukua screenshot, akirudi pia hiyo simu ingine yenye iko na hii kila kitu, screenshot za bwanake iko kwa simu yenye ameiacha Europe. Siti nataka hiyo ni chai nawaambia, and she will come. I wish ningekuwa nime join live na hiyo nini nyingine nikampigia na hii mkamsikia akiongea.
Hebu weka hiyo yenye ulikuwa umerekodi hata kidogo.
Ile yenye nimerecord. One minute. Niko na ka client hapa namalizia. Ama mwafikiri nadanganya?
Hapana.
Niweke kamera muone niko na client namalizia.
Ah, wachana client. Wewe client protect. Wacha kuleta client kwa TikTok.
Ni za simu hiyo nyingine, ngojea kidogo namalizia hii line niende nichukue simu iko huko juu.
Eh, okay, sawa. Because sitaki ukuwe trolled, utaambiwa wewe ni muongo. So I'm just trying to protect you.
Sorry Diana.
Oh, it's okay.
Ah, client manade, kwani unafikiri naweza kuja hapa? Ah, huyu naye. Acha kunipigia sweetie, please. Unaniambia client, nafikiri naweza kudanganya. Si mimi sina hizo stories za mauongo.
Kwani Mwaheaven, kwani unajipigia simu? Kwa nini tukiwa hapa juu ndio hiyo simu yako inalia hivyo?
Si ananiambia ni stop. Angalia napigiwa.
Sawa, receive simu.
Aki stop. Aki ya Mungu ni kweli napigiwa Diana.
Si topu.
Haya, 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 haya.
Haya.
We, Paulina, Paulina chill.
Eti chekesha. Na nawapatia sasa hivi, simtulie, si niko hapa sishuki.
Mi nimetulia, sina haraka. Tulia.
Simtulie, achani haraka. Hiyo kidogo yenye nimerekod.
Mi sina haraka for sure, sina haraka.
Kuna yenye nilirekodi na hii simu hapa siwezi icheza, na kuna yenye nilikuwa nimerekodi na simu ile nyingine. Because it was a very long call. Na atakuletea evidence.
Ah, kwani anaishi
Eh, amesema atakuja kwa nini? Kwanza hata ilikuwa ni suggestion yake, alikuwa anasema atakuja kwako since juzi nani alikuwa kwa live yake usiku akisema anapenda madawa, akaongea vibaya sana kuhusu sister yake.
ah,
Sasa mi unajua ni mtu namjua, nikampigia simu hata huyo dadake namjua. Nikamuuliza, haya, kwani kuliendaje? Cause nimesikia JB akiongea hivi na hivi. Akaniambia hapana, huwa ananitaga Mama Emma. Mama Emma ni uongo, sio hivyo. Si tuko tu hapa, sishuki.
Usishuke, wacha nilete soda. Hii chai ni tamu. Paulina usishuke. Usijaribu.
Gai, haki ya Mungu nyinyi watu nafikiri ngapi ni siwezi kuja kuongea
Haya, Mwaeve nalo nalo.
No, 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 no. Me, Mwaeve na believe. Let me get soda. Coming. Nakuja tu sahi, naleta soda. Eh, Paulina.
Niko na mtoto, niko na mtoto hapa na ninamsonga hata nishamaliza.
Eh.
Namaliza, si ndio sweetie, namaliza pesa kwanza. Di namaliza client hata shaisha.
Pesa kwanza. Pesa kwanza. Sawa basi.
Kai mpaka hata nilishtuka. Eti nifukuze client.
Mwaheaven.
Mi nifukuze client na wazimu. Dakika moja tashaisha. Nika mtoto anakuja tena kupikiwa. They are coming to pick her.
Guys, tapuru tapuru tufike nini? Mwaheaven, aki hiyo chai hope ni moto kabisa.
Ni nini si yani tu nilikuwa nachapia tu story za JB, chai ya JB. Sasa si nakwambia huyu msichana ni venye aliacha simu, ako Kenya saa hizi holiday. Aliacha simu Norway yenye iko na receipts, yani iko na nini hizo bwana KJB akicomplain, JB anachukua screenshot anatumia huyo dem. JB anachukua screenshot anatumia huyo dem. Unaelewa? Bwanake akicomplain like it's too much. Like watoto ni wengi, it was too much mpaka bwana akaingia into depression. Ngoja nawachezea kidogo.
Ni sawa. Uko karibu kumaliza?
Hata nishamaliza, ni mtoto. Und? Gut.
Ni sawa.
Super schön, gell? Und?
Aya.
Gefällt dich?
Mwambie.
Ah, super. Nimemaliza, anakuja kupikia also. Gehen wir oben.
Okay.
Sinaambia ni also this is deine?
Ah, ja.
So utafungua kamera. Poa Amy, mambo.
Kufungua kamera vipi?
Oh, ni recording. Oh, sawa, oh, sawa. Sorry.
Nenda hiyo simu nyingine iko huko juu.
Nilikuwa nafikiria ni chat.
Hiyo simu nyingine iko huko juu.
Yes, Jamila.
Okay. Oh, also willst du da sitzen?
Darf ich auswitzen?
Mhm. Hier, diese erste Türe.
Okay, danke.
Bitte. Anamgoja anakuja kupikiwa. Sasa acha ni kameingia chooni, acha nichukue simu. Lakini si mnapenda chai mpaka mnaniita mwongo. Guys, kama mjuaje?
Nani anakuita mwongo? Nani anaita Mwaheaven mwongo kwa comment section? We, mukome.
Kuna mtu hapa ameng'ang'ana kuniita mwongo. Acha nishuke. Simu nyingine ndio hii. Niwaonjeshe. If you think I'm lying. Bado kuna recording zingine ziko kwa hii simu yenye niko nayo live. Hata ni hii, ngoja. Wait.
Si unitumie.
Sina namba zako D.
Nikupatie namba utatuma?
Eh. Uisikize. Guy. Volume iko chini mbona?
Information, especially their addresses.
Ah, no, hii ni ya mtu mwingine. Sorry. Hii ni ya mtu mwingine, ngojeni.
Haya. Weka hiyo.
Nilifundishwa kurekodi, nyinyi watu mtakoma. Ngojeni. Ngojeni mute nione ni gani.
Paulina,
He, Diana.
Unalala nini?
Eh?
Hebu amka, unalala nini sasa?
Mimi nangojea moto. Hata nishaeka recording on.
Mtatu hapa ananipigia. Stop it. Stop it. Guys, napigiwa. Can you stop? Acha bwana, acha mama, ama ni kublock. Stop. Ama ni block.
Ni nani nakupigia?
Ah, na mblock.
Nani nakupigia?
Acha.
Goodness.
Ni mblock.
Diana kula. Okay.
Guy, au ya nani? Ngoja tunacheza kidogo sweetie, najua uko hapa. Ngojea kidogo, nacheza tu kidogo, usijali, niko sawa. Sasa hii recording penye inaanza pale pabaya penye hamtaki kusikia, penye di uko utaki, nafikiri inaanza kwa watoto
Ni sawa, weka tu, weka tu. Ni sawa.
Aya.
Yes, good.
Hebu ngoja nikuulize, ama ndio maybe JB ako that bitter.
Mnanisikia?
Yaani mtoto alirepiwa na nani? Unajua alianza alikuwa ananitukana na Emma. Eti sijui nilikuwa nampiga Emma sijui nini.
Pia ye kila mtu anakuanga picha na kila mtu anakuanga picha na kila mtu kitu. Mimi kitu najua na huo mwanamke huyo mtoto wake huyo Jaden.
Yes.
Jaden wake alirepiwa na huyo Job. Huyo Job ni
Mmesikia?
Endeleza recording. Endeleza recording.
JB, sijui ndo mwana anafuata JB ama sijui ni nani, lakini anakunywanga pombe, ni useless boy. Unasikia nikwambie?
Ako wapi huko? Ako huko kwa Kisii ama ako wapi?
Ako hapa hapa nini Rongai, walikuwa naishi na huyo Job na venye JB alikuwa anakimbiza na wanaume usiku na mchana akifanya umalaya.
Kwa hivyo JB alikuwa malaya.
Alikuwa malaya Simas, wapi wapi Nairobi, Rongai.
Eh, uone venye anasema hajaifanya umalaya JB.
Na sasa mtoto wake alikuwa anarepiwa akikuwa wapi? Alikuwa ameenda wapi?
Ngoja, alikuwa ameacha mtoto wapi mpaka akarepiwa?
Guy D.
Alikuwa anaishi kwa nyumba room moja Rongai.
Ehe.
Anasema ati bwana KJB urongo. Alikuwa si unasikia mamake anasema ati ni bwanake kwa sababu mamake hataki kusema ni yake.
Nani? Nani? Ah, your aunt. Kwa hivyo your aunt anajua hiyo story.
Ati si walikuwa wanaongea na mamake anasema kwa sababu mtoto wa vijana yake, lakini sasa mama yake hawezi sema.
Sasa guy, naomba ni
No, TikTok, I'm drinking Fanta because I've been feeling kinda nini. Wishy wishy. I want to put my sugar was low, so that's why I'm drinking Fanta. My sugar yangu ilikuwa chini. I'm boosting it a little bit. Excuse me, I want to say something a little bit. If what is in that recording is what it is, it's not anything that's happy or pleasing to me personally as a mother. So I think, like I said before,
That's why nilikuwa nasema huyu naye sitaki kuongea.
mimi kama Diana Rose,
Ah,
ona Mwaeve,
guy. Na wacha please, siti acha. Unaona nani, sikuwa nataka kuongea kwa sijui ni wapi, ni ndefu.
ni sawa.
Aliniambia tu vitu vingi. Sasa unaona ni venye tu nimekucheza kidogo.
Hebu jaribu fanya, hebu jaribu kuforward kidogo.
Ni forward.
Ukisikia kitu una pause, alafu unaona kama ni kitu relevant.
Yeah, because ndio maana yake hata sikuwa nataka cause it was so.
Dana,
Oh, nimeona.
we cannot be hata kama ni chai ama si chai, hatuwezi kaa hapa about mtoto kunajisiwa and everything.
Mtoto kubakwa. We don't do that. So that's why nimesema a forward hiyo Mwakio.
Yeah, so
Mwakio nimekumute. Juu hata wewe pia ukiwa na guests wako unawaheshimu Mwakio. So nimekumute kidogo uheshimu guests wangu wake. Sawa Mwakio?
Thank you D.
Aya.
Unaona sasa ndio nilikuwa naambia like si ni vitu sikutaka kucheza pia na mimi niliambiwa kitambo ni vitu sikutokuwa nataka kucheza.
Mwaeven, Mwaeven, Mwaeven sikiza. Forward recording tusikie ni nini iko hapo mbele. Tukisikia tu anything kuhusu watoto unaachana nayo. Hatutaki story ya watoto.
Sasa hebu basi ni mute ama
Forward tu kama umekaa hapo alafu utachezesha.
hey, mi naona hata sijui, ngojea ama ni mute, hata sielewi.
Kwani uelewi hii Kiswahili yangu rahisi?
Ngojea, haya nimereforward, ngojea.
Haya weka play.
I think Mwaheaven is a little bit nervous. Nani maybe afocus kwanza alafu then anaweza muorganize.
Wacha nikutumie. Ngoja.
Ngojea.
Nani?
Too much na huo mtoto
Ah, ngojeni, najaribu kuforward, ngojeni na forward. Maanake hata mimi sikutaka kucheza kwa live yangu because they are very sensitive things.
No, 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 no. Like, listen, this is what we do. Moheaven, nitumie hiyo recording.
Eh, ngojea kidogo tena.
There is no Uko na ni namba yangu ya WhatsApp.
Nikutumie. Ngojea, ngojea.
Anasema huyu msichana yake aliwachana na huyu bwana yake, anampesa, anafanya nini, yeye ndiye anafanya, ndio mtoto akafanya nini, akakuwa kiwete hii.
No, Moheaven, so stop.
Najaribu, ngojea di pale alikuwa anaongea kuhusu bwanake ex bwanake wa JB venye alikuwa akimtesa JB.
Diana Rosa.
Anyway, Diana nitakutumia hiyo
Okay.
Do this, fanya hivi, fanya
ninio, utaangalia venye
Achana tunayo.
hivi, fanya hivi, Moheaven.
utacheza.
Wacha nikutumie namba yangu, utanitumia hiyo recording nikidrop.
Yeah. Then utatoka ujininie mwenyewe.
That's that. Then I will just listen. Honestly, I will just listen alafu nitaona what is there, what not there, what's important, because if you keep on playing na kila kitu hivyo, like ni hard kuchambua na kuangalia nini nini.
Ni hard, yes. Ni hard.
So I don't want that. Again,
Nitakupatia uninio ujinini mwenyewe na mwenyewe amesema akirudi atakuletea receipts, especially ile part ya bwanake akiongea kuhusu bwanake, bwana akicomplain, sijui JB pia
hapo kwa bwana ndio nataka because mimi ameguza bwana yangu.
nasikia alingojea sasa hapo kwa bwana alitoa mimba, sijui JB alitoa mimba alipofika UK nini hivi alitoa mimba, bwana akaingia depression cause watoto ni wengi. Utajisikizia D, sitaki kuongea, utakuja ufungue live mwenyewe uongee.
Haya basi, haya basi.
Cause mimi hiyo chai mimi imenishinda ni chai nzito. Mimi ilinishinda.
Oh, sawa. Sasa ni sawa. Unajua nini? Namba yangu
Na sijui namba yako.
nani hii namba yangu yenye tuliweka kwa hizi nini za Team Bipolar, hujui?
Mimi sichukuagi namba za watu.
Hii namba yangu.
Nitakutumia, utakuwa na time kwa sababu ni recording ndefu. Zingine nimerecord kwa hii simu yangu, kwa hii simu yangu utasikia sauti yangu. Alafu zingine nilikuwa nimerecord kwa hii simu nyingine, ndo nikakumbuka kumbe naweza chukua simu nyingine ndo pia sauti yangu isikike. Then you will listen to yourself. This was alikuwa rafiki ya JB. JB anamjua ni nani? Cause JB alikuwa anaongea story ya
Pauline, unamsikia?
Diana, thank you for that because we should protect Amepotea.
Unamsikia? Amepotea, ameenda kupotea. Guys, wacha niwaambie kitu guys.
Yeah.
Hey, me as Diana Ross, my policies, my values, they will never change. This is who I am. Sawa. I am not okay with watoto kubakwa, stories za watoto kubakwa. Those are things I don't touch on and I don't play with. That's not who I am, so I am not okay doing that, okay, on a live. In terms of chai, I don't do that. Hakunanga chai ya mtoto kubakwa. There's nothing like that. Sawa. So my values will continue to be like that. Yesterday, today, and tomorrow. That will never change. Whether it involves JB, whether it involves Mgongo Mture Magitacha, whether it involves anybody. By the way, nilitusi mtoto wa Boscan, nikataka mtoto wake abakwe kwa sababu alisema atabaka wangu. But in a normal setting, I am not okay. I'm not okay with the stories za watoto kubakwa ziletwe kama chai. I'm not okay with that. I would never do that because I know what it entails. Unaona? That's not who I am. Unasikia? So, ati Diana, cheka ngono. Huyu ni nani? Ngoja kwanza. Ah, ah. Huyo ni nani kwani?
We na vile Diana,
Hebu tuongee.
nakwambia nilikuwa nikimbie na hii chai saa hii usiku.
Nilikuwa nimeweka mpaka recording on.
Najua ulikuwa ushafinyanga hizo, ushafinyanga hiyo simu yako, uko zile za uko ready.
Sema kuni
Eh?
Nilikuwa tu nimekaa hivi standby, kidole ilikuwa tu ay, ay, ay.
Mi unajua nilikuwa nafikiri analetewa Carlos kama amevaa kaptula. Mi hiyo ndo nataka visu machai manzuri nzuri kama hizo. Mimi sitaki hizo ndo mi nataka hizo. Hizo ndo chai. Eh?
You know, let me tell you one thing. Kwa hiyo recording, the only thing
Akianguka kwa machupa za mabudweiser. Eh?
Mwaeven alikuwa anataka tusikie that those bad words hizo zenye sitaki hata kurudia.
Ndio huyo amerudi. Chekesha.
Ui,
Mwa Heaven sema.
Guy, Pau, sio hivyo, haki ya Mungu. Hata dini nitakutumia hizo recording, utaona tu hiyo ya kwanza ilipoanza imeanza tu na hapo.
pole mama, pole pole
Si eti nilikuwa
Oh.
pole pole.
nataka msikie. Di nipate namba yako uone.
Na mbona sipati nini? Ndio hii namba. Ah, nani aki, ngojeni kwanza tuta up baadaye.
Pau, hata di akisikiza ataona hiyo recording imeanzia hapo. Ni recording nilirekodi lini?
Osa, nilisema
Last week. No, siku hata mimi mwenyewe nilipewa hii chai kwangu yani imeko mix.
I'm sorry. Yeah.
It was too heavy for me also kwa sababu ya mtoto.
Aye.
Unaona?
Eh, unajua mtoto kubakwa si chai, lakini Mwaheaven nani wana
Eh, si chai lakini kuna ya huyo Carlos wake hapo iko mob.
tuambie tu a summary. Si lazima tusikie.
Wacha nitakutumia, wacha nitakutumia ujisikilizie, alafu utaona ni gani utakuja kucheza na mwenyewe amesema akirudi.
No, like what did you hear? Like a little bit we are Carlos.
No, venye tu Carlos alikuwa na complain hata kupata nyumba ilikuwa ni shida, they had to ninio kudanganya watoto kwa sababu like sijui ako na watoto sita. And then JB hata aliposhika mimba, kuna mimba JB alikuwa ameshika immediately aliponiniwa alipozaa huyo mtoto. Anyway, nitakutumia na mwenyewe ako na receipts atakuletea.
Okay, sawa. Mimi unajua ukishuka hapa hivi mi pia nitanini, alafu nikutumie namba yangu, sawa?
Eh, mwenyewe ako na receipts amerudi amesema hiyo simu yenye iko na because JB alikuwa anamchukuliaga screenshot, yani conversation yake na bwanake anatumia huyo msichana.
What?
Yes.
How long ago was this?
Oh, ni rafiki yake tangu akiishi, walikuwa wanaishi Rongai pamoja. Hata si umesikia wakisema pale JB kumbe anaitika na watu malaya, kumbe alikuwa wala sijui wao wa baba huko, sijui ni sima, si umesikia kidogo hapo akisema alikuwa rafiki yake wa before demu hata aje Ulaya. So JB alikuwa anatukana huyo, alikuwa anaongea stori za huyo msichana kwamba anapenda madawa kwa live yake juzi. Sasa huyo msichana akakasirika, ndio sasa akanimwagia hii chai, kwa sababu huyu msichana namjua, alikuwa neighbour wangu. Nikamuuliza, haya, is it true Kenya nasikia kuhusu sister yako? Because ni watu tunajuana, unaona. Akaniambia hapana, mama Emma, sio hivyo, ni uongo. Akaniambia huyo JB ni muongo. JB, acha kuwekea watu vitu za uongo. Ndio sasa ndio akaanza kufunguka kitabu. Akona picha yote, akona yani, akona mapicha, ni watu walikuwa marafiki close. Hata JB akasema sijui mamake alikuwa ampatie mboga. Huyo msichana wake alipokuwa anakuja Ulaya alikuwa bebe JB mboga. Ametoa kwa mamake JB amkaushie. Sijui mamake JB she's good in kausha mboga. Sasa JB akaa na complain hiyo mboga huyo msichana alikula. Kumbe hata huyo msichana alituma, aliniambia hapana, alituma hizo mboga na mboga zenyewe zilikuwa tu ni kidogo, na mamake alilipwa sijui ni pesa ngapi ya kutengeneza hizo mboga. Ni video tu ndefu, utasikia. Mi I'm not good analyzer. Utaisikiza mwenyewe, then kenye utakuja kuongea ni utaanalyze mwenyewe because iko ni vitu tu, si umesikia, mmesikia kidogo, iko tu na vitu deep.
Wir sind fertig, ja?
Vielen Dank.
Ich gratuliere Sie.
Ja, danke schön.
Mi hata naweza, namba yangu ni ya biashara, ndio hata niweke namba yangu hapa niandikie WhatsApp.
Eh, weka weka weka.
Because these are something mi hata nikasema hapana ya like
Zwischen Pakistan und Afghanistan kommt es die Nacht zu schweren Gefechten. Es soll hunderte Tote geben. Pakistan wirft der Taliban-Regierung im Nachbarland vor, Terroristen Unterschlupf zu geben, statt gegen sie vorzugehen. Auslöser ist eine Serie von schweren Selbstmord.
Na hata nitakupata namba za huyo msichana pia atakuelezea kila kitu.
Sitam Parapillai Yegatepara, Seine Bäckerei macht das beste Baguette von Paris.
Diana,
Über 200 von den traditionellen Broten Grand Prix de Baguette getestet worden.
kuna anything else yenye imebaki so that
Der Sieger und Konditor von Sitam Parapillai hat seine Anwalt müssen
Ni tulia celebrate anniversary. Si tuache waende to celebrate anniversary.
okay.
beliefern.
Huyu Mafudhi mbona ananitukana?
Mafudhi,
Nimeweka namba yangu hapo.
Bo ebu sioni iko wapi? Umeweka wapi kwa comment section?
Eh, namba unaiona?
Haionekani. Umeweka aje? Umeweka na two dot dot. Unajua saa ingine nini haikubalingi.
Eh. Ah, basi chukua nini, andika hapo nikupatie.
Haya, ngoja niandike, ngoja. Haya.
+41.
+41, ngoja new contact. Echa unakuanga ile nchi gani? Sweden ama?
Swiss. +41 ni Swiss.
Ngoja kwanza, ngoja simu yangu lazima itafute Switzerland. Okay. Ehe.
76
76
438
438
97
97
23.
23. So +41 76 4. Wait. +41 76 48 what?
438 97 23.
This phone number is on WhatsApp. Okay. Ehe. Ngoja uone. Eh, nimekuona ni wewe.
Eti nimekuona ni wewe.
Yeah, si nimeona hiyo nini yako, wigi yako. Ndio hiyo. So, umeniona mimi?
Eh, sasa hii utajisikilizia mwenyewe alafu utaangalia penye uta nini.
Kabla ushuke, hebu tuma hiyo video, niko hapa.
Sasa hii ndio simu natumia, ile simu nyingine hata haina WhatsApp. Hata sijui kwanza by the way simu hii video hii simu ni mpya. Sijui video nitajitumia vipi ama hebu ngojea. Acha nishuke dini kutumie kwanza.
Homa.
Sasa unafikiri nakudanganya di?
Haya, nakungoja we ndio umeniweka kwa hii live.
Sinaga hizo.
Haya. Wacha
Hata unaweza toka. Si hii mpaka ujisikilizie.
sitoki live, mi nashuka nakungojea. Ni we nakungoja, so tuma hizo recording ndio nashuka live.
Aya, sawa.
Ehe. Haya, wacha tukungoje. Wacha ashuke.
Sijawahi kuwa patient maisha yangu hivi.
Paulina, utajifunza utajifunza patience.
I think this is the
Patience is a virtue.
Oh, sawa.
Patience is a virtue. Itabidi ujifunze patience.
Yeah, sawa. Okay, okay, okay.
Yeah. So, kuwa calm. Kwani Paulina hujawahi kukuanga kama aki?
Thank you.
Kuwa calm. Mi unajua naweza kuwa calm mpaka ushangae.
Nilikuwa nasikia ni kama roho inatoka Diana, but nimetry.
Yaani ni juu tumezoea hizi chai tunaokotanga tu hapa hivi juu ya hewa na zinamwagika na zinaisha. Hiyo ndio vile tumezoea mtu kukuja kupiga kelele hey, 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 na inatoka.
Eh, lakini yenyewe hebu ngojeni kidogo, tumesema tuongelelei Maggie Thatcher, lakini aki chai za Maggie sizo wanga zinapiga mwamba, recordings zake wanga boring.
Ati mtu anaenda kujirekodi na watu alafu yeye ndo pia anajipiga kifua vile I always record. Yani ati ati I told you people
Ya last time ya FYP karibu tulale kule kwa FYP, karibu tulale na hizo recordings za Maggie Thatcher. Hizi za serikali tena ni boring guy.
ati I tell you Aya, sasa ni nini jipya? Ni lini? Ni nini? Eh, Paulina usijifanye hujauoni matiti. Guy.
Matiti si unajua zimestunya kama zile nini eh?
We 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 bwana. Mpaka hadi zinashine.
Nakwambia
Hey.
nakwambia sahi zina shine kushaina.
Nakwambia ile kutega ndatega nayo hii Marekani. Mtaniona tu kwa news.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.